Pingamizi moja ambayo katika pingamizi moja ya 8 ameridhika kwamba hati ya kiapo ambayo inaambatana na yale maombi ilikuwa na hitilafu sheria. Kwa hivyo amefuta vifungu vya hiyo hati ya kiapo, lakini akaridhika kwamba vifungu vyote ambavyo vilibaki viko sawa sawa. Na kwa hivyo ameelekeza kwamba tarehe 2 mwezi wa 9 atakuja kusikiliza hayo maombi ya Bwana Lissu kupewa ruksa kufungua maombi ya marejeo. Maombi haya ambayo kama ambayo tulikuwa tumesema pamoja na hiyo hoja kama huyo mbunge mteule asimamishwe kuapishwa au hapana, atasikiliza yote pamoja hayo. Kwa hivyo naomba tuvute subira, tuje tena hiyo tarehe 2 mwezi wa 9 ili aweze kusikiliza, ili aweze kuwasikiliza mawakili wetu katika hayo maombi sehemu ambayo imebaki. Nawashukuru kwa kufuatilia, tumeenda vizuri na Mungu awe pamoja na sisi. Tumeona kazi ambayo imefanyika pande zote kwa kweli, upande wa mawakili wa mleta maombi, lakini vile vile na upande wa mawakili wa spika pamoja na mwanasheria mkuu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.